Na miongoni mwa njia vile vile za kuweza kutibu janga la ufukara au umasikini, adduau bikathrati lmali, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe mali nyingi, wasaati riziki, na uwe na nafasi kubwa katika upande wa riziki. Mwanadamu hajanyimwa kuomba mali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokaa unatakiwa ima ni baada ya swala au wakati wa usiku ikiwa umeamka, Allah jalla fi ula ameteremka wingu wa kwanza, ikiwa ananadi, ni nani mwenye matatizo nimtatulie matatizo yake, ni nani mwenye haja nimkidhie haja yake. Una uwezo wakati huu kumuomba Allah jalla fi ula utajiri, una uwezo wakati huu kumuomba Allah akujalie riziki ambayo ni kubwa, riziki ambayo itakusaidia kwenye dunia na kuwasaidia wengine. Faala almuslim, ni juu ya Muislamu ayadruwa linafsihi wa liikhwanihi, ajiombee yeye mwenyewe nafsi yake na awaombee ndugu zake, bikathrati lmali, wawe na mali nyingi. Haithu daa sallallahu alayhi wasallam li Anas radhiyallahu anhu, kwa jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuombea dua sahaba wake ambaye ni Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, bikathrati lmali walwaladi, awe na mali nyingi pia awe na watoto wengi. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mbali na kwamba awe na mali nyingi, awe na watoto wengi, walbarakati, watoto wale wawe na baraka na mali ile iwe na baraka. Leo unaweza kukaa ukamuomba Allah jalla fi'ala kuwa na mali nyingi, uwe na watoto wengi, kweli Allah subhanahu wa ta'ala akakupa mali, lakini mali ile ikawa chanzo ni balaa, mitihani, kila aina ya matatizo unayapitia kutokamana na mali uliyoiomba kwa Allah. Lakini pia yawezekana Allah akakupa watoto wengi, lakini cha ajabu watoto wale ikawa ni mtihani mkubwa, ikawa ni balaa mkubwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulimuomba Mungu akupe mali nyingi, ulimuomba Mungu akupe watoto wengi, lakini hukumuomba baada ya watoto wengi na mali nyingi pia viwe na baraka vitu hivyo. Kwa hiyo unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote unachotaka katika mali, ajalie baraka ndani yake. Faqala, Mtume akasema kwenye dua yake, Allahumma akthiri malahu wa waladahu, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba kithirisha, fanya wingi mali ya Anas na ufanye wingi vile vile awe na watoto. Wabarik lahu fima a'taitahu, na umbariki, maana yake utie baraka katika ile mali nyingi ambayo utampa na wale watoto wengi ambao utampa. Kwa hiyo unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah katika kile unachokiomba vile vile akitie baraka ndani yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari. Ni hadithi ambayo utaipata kwa nambari 6380. Muslim kaipokea kwa nambari 2480. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3829. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, faduau bikathrati lmali, ile dua ya kumwomba Mungu akupe mali nyingi, ma'al isti'adhati billahi min alfaqri, pamoja na kumwomba Allah kuepushe na ufukara na umasikini. Minal imani billah, ni miongoni mwa mambo ya kumwamini Allah jalla fi'ala, wa tawakkuli alayhi, na kumtegemea Allah jalla fi'ala, wa thiqati bihi, na kuwa na imani thabiti kwa Allah jalla fi'ala. Unapotenga muda ukakaa ukawa unamuomba Allah akupe mali nyingi, ikawa unamuomba Allah akuepushe na ufukara na umasikini, lakini pia ukamtegemea Allah katika kile ambacho unachokiomba, na ukawa na imani tosha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kunipa jambo kama hili, Wallahi ni miongoni mwa iman, ni miongoni mwa mtu ambaye anamuamini Allah jalla fi'ula, ya kwamba ufukara anauepusha ni Allah na utajiri mwenye kuuleta ni Allah jalla fi'ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa inna man yatawakkala ala Allah, hakika yule ambaye atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haqa, ukweli wa kumtegemea, fa inna Allah yakfihi amrahu, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosha yeye katika jambo lake au mambo yake. Qala jalla wa ala, Allah amesema fi kitabihi, katika kitabu chake, waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye atamtegemea Allah jalla fi ula, fahuwa hasbuhu, hakika Allah anamtosha, hakika Allah anamtosha mtu huyo. Wapenzi katika imani, watu wengi wanafeli mahala hapa katika jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumkuta mtu hataki kufanya kazi, hataki kujishughulisha, hataki kujituma, lakini ukimuuliza anakwambia tawakkaltu ala Allah, mimi nimetegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, bal tawakkalta ala Allah, bali umefanya uvivu na kubweteka kwa Allah. Allah hamtaki mtu huyo. Wakati mmoja Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya swala aliona grupu la watu limekaa, akawauliza, munafanya nini? Mbona mumekaa baada ya swala? Wale mabwana wakasema, sisi tumetegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah jalla fi ula, kwa hii ibada ambayo tunayoifanya atatufungulia milango ya riziki, atatupa riziki. Ndiyo maana tumekaa hapa, tumemtegemea yeye atupe riziki. Umar aliyasema maneno haya, la yaqudanna ahadukum, asijaribu kukaa mmoja wenu, asijaribu kubweteka mmoja wenu, asijaribu kufanya uvivu mmoja wenu, an talabi riziki, kutokamana na jambo la kutafuta riziki. Wayaqulu, na aanze kusema Allahumma rabbi rzuqni, ewe Mola wangu mlezi nipe riziki. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua anna samaa, hakika ya mbingu ya Allah, la tumtiru dhahaban wala fidda, hainyeshi dhahabu wala fedha. Umar aliwatimua wale watu ndani ya msikiti, akawaambia kwendeni mkatafute riziki. Unaona, baadhi ya watu wanaelewa makosa jambo la kumtegemea Allah jalla fi'ala. Watu wanaelewa makosa jambo la kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud anasema, hakika yangu mimi namchukia mtu ambaye kwamba anayekaa hana shughuli, hajishughulishi na mambo ya dunia wala hajishughulishi na mambo ya akhera. Yeye amekaa tu, kila unapomuona amekaa, hayupo kwenye mambo ya dunia wala hayupo katika shughuli za akhera. Ibn Mas'ud anasema mtu huyu mimi namchukia. Mfano mzuri Sheikh wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mtume anasema law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Mtume anasema lau nyinyi Waislamu, lau nyinyi wanadamu mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, hakika ingewapa riziki kama mfano anavyompa riziki ndege. Anatoka akiwa na njaa, akirudi jioni ameshiba, amebebea wanawe chakula. Chukua huu mfano wa ndege hapa. Ndege huyu lau kama engekaa kwenye kile kijumba chake akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi sina makosa, sikuasi, nataka riziki inipate hapa kwenye nyumba yangu, ingepata riziki ndege yule? Hapana, bali aliamua kutoka yule ndege. Kule kutoka kwake sasa Ndiyo kumtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu, ili Allah akupe, toka ukatafute, sio ukae ndani ya nyumba Allah atakuletea. Atakuletea kitu gani? Chukua mfano wa ndege, hii ni elimu tosha. Hawezi kukaa kwenye nyumba yake, anajua mimi nina watoto, lazima nitoke nikatafute riziki. Kule kutoka ndiyo sababu Allah anampa riziki, anashiba, anawaletea watoto wake chakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye atamtegemea Allah fahuwa hasbuhu, basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Hii ni Suratu Talaq aya nambari 3.